علي الذات، عظيم الصفات، سمي السمات، كبير الشان، جليل القدر، رفيع الذكر، مطاع الأمر، جلي البرهان، فخيم الاسم، عزيز العلم، وسيع الحلم، كثير الغفران، جميل الثناء، جزيل العطاء، مجيب الدعاء، عميم الإحسان، سريع الحساب، شديد العقاب، أليم العذاب، عزيز السلطان. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر، المنعوت بشرع الصدر ورفع الذكر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد، فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات، وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك. وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين. ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين. ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين. ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكل عليه فإن الله يحب المتوكلين. واستغفروه وادعوه ربكم إنه مجيب الداعين، واستغفروه يمددكم بأموال وبنين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما، محكم البيان ظاهر البرهان، مخذوف من الزيادة والنقصان، فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وبعد، لقد وقفت أمامكم ولست بخيركم، بل كي أذاكر نفسي وأنفسكم wa ufidakum bima afadani Allah. As'alu Allah ta'ala kama jama'ana huna fi hadha almasjid an yajma'ana ma sayyidina Muhammadin fi jannatin firdaus wa riyadhiha. Allahumma ij'alna minhum ya arhamar rahimin. Maashira sada, nichukue fursa hii kwa mara ya pili kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad. Ilikuwa hasa kiu yangu leo, nilikuwa nataka kuzungumzia kadhia ya umauti. Hii ndio ilikuwa kadhia yangu, kwani Rabbul Izza anasema baada audhu billahi samil alim minash shaitani rajim, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, bima'na fa in kana khairan fa khairan wa in kana sharran fa sharran. Kila nafsi itaonja umauti. Mambo mengi mnayoyaona duniani ni mamduda, lakini binadamu ni mamduda, vitu vingine ni maaduda. Jamadat, matofali, mchanga, sijui kitu gani, vyote hivi ni maaduda, ni vitu vya mpito. Wa fawqa turabi turabu, kila kilichokuwa juu ya mchanga one day yes kitakuwa mchanga. Lakini mwanadamu mamduda, yeye ni original, ni wa milele, hapotei, isipokuwa anazituo tu. Alamil arwah, ulimwengu wa roho, kituo cha mwanzo. Fi buyuti ummahatikum, ulimwengu wa pili katika matumbo wa mama zetu, ulimwengu wa tatu katika mgongo wa ardhi, ulimwengu wa nne hayatu barzakhia, maisha ya kaburini, ulimwengu wa mwisho peponi au motoni. Tukitoka kaburini, huma mahallan la lilmar'i ghairuhuma, tutakuwa na nyumba mbili na hakuna zaidi ya nyumba mbili hizi, pepo au moto, janna au jahannam, firdaus au sa'ir. Fandhur linafsika ayya dara takhtar, unataka wapi wewe mwenyewe choice yako na fursa unayo hii maisha haya. Kwa hiyo kila nafsi haifi total, dhaiqatul maut, itaonja tu mauti. Kila nafsi haitobakia hata moja. Na ndio maana ukiona aya zote za kutoweka au kadhia ya mauti ilikuja ni kadhia kulli. Kila palipotajwa kuondoka ilikuwa ikija neno kullu, yani kila kitu. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu ya mwanzo hii, kila nafsi itaondoka. Malaika wakasema, ikiwa ni kila nafsi, sisi hatuondoki, sisi sio nafsi, bali sisi arwahu sama, sisi ni roho zinaishi huko mbinguni. Mwenyezi Mungu akaongeza tena, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram fabiayyi alai rabbikuma tukadhiban. Kila kilichokuwepo katika mgongo wa ardhi, kulu ya pili kitatoweka. Malaika wakasema, sisi hatutoweki, hatuishi huku, nahnu sukanu sama, sisi tunaishi mbinguni. Ikaja kulu ya tatu, kulli shay'in au kullu shay'in halikun illa wajha lahul hukm wa ilayhi turja'un. Basi kila kitu kitatoweka, sio roho, kila kitu. Ndo hapo akasema Ikiwa kila kitu kitatoweka na sisi min ashya, na sisi ni miongoni mwa vitu, wakaporomoka kumsujudia Mwenyezi Mungu kwamba kila nafsi itaondoka, atabakia mwenyewe Mwenyezi Mungu. Akatangaza siku hiyo, limanil mulku al-yawm, aina abnaul muluk, aina abnaul muluk wa banatul muluk, wako wapi wafalme, watoto wa falme? Hakuna atakayejibu, dhati yake mwenyewe itajibu lillahi alwahid alqahhar. Tadhakkar, na ikumbuke siku hiyo ndugu yangu Muislamu. Ilikuwa nataka kuzungumza, lakini mauti haya nilitaka kuzungumza kitu muhimu sana, mauti ya Mtume Muhammad. Ay abdu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya lilmauti nasiya anasita liqaa Allahi walqabra wathara wa yawman abusan tashibu fihi an-nawasiya law lam yalbathu al-mar'u thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiya walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Mshairi huyu Ahmad Shauki anasema katika beti zake hizi, mwisho, lau kanat dunya tadumu li ahliha, ingekuwa dunia inawabakisha VIP watu fulani, watu wenye umuhimu duniani, basi lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya, alikuwa anastahiki kubakia, ilikuwa ni Mtume Muhammad, lakini kaondoka, mimi na wewe hatuna tamaa ya kubakia. Hii ndio ilikuwa mada ya leo, lakini insha Allah wiki ijayo nikipata wasaa na Sheikh Adam akiniita katika msikiti huu, tutakuja kuzungumza rihla hii ni muhimu sana. Ama leo nantakil min halatin ila halatin ukhra, tutahama katika maudhui hii tuje maudhui ya tarbia. Nataka leo Waislamu tukanyane kuhusiana na malezi kwa muda mchache tu. Vipi tutawalea watoto wetu sisi? Malezi leo yametushinda Waislamu. Kwa maneno nitakayoyazungumza nitumie kauli ya ulama bulaghaa wa fusaha, a'iruni adhanan wa'iyatan wa quluban khashi'a linatta'idhu biha wa linakhudhahu ibra wasma'uhu bi'adhani alqulub kabla adhani aljawarih. Ikiwa wewe ni mzazi, umezaa, una mtoto, unatarajia kupata mtoto, ukiwa katika hutuba tukufu ya Ijumaa ya leo, nisikilize sana babangu kipenzi, nisikilize kwa umakini sana, ili kusudi tupate jayidun jinun jilun jilu sama mushjilu albasar. Nataka leo tupate kizazi cha kusikia, sio kizazi cha kuona. Leo watoto wengi wameharibika kwa sababu ni jinul basari. Watoto wanaona kila kitu, watoto wamekuwa kama watu wazima. Lakini hapo kale tumebahatika hata sisi kukua mazingira hayo, ilikuwa ni kizazi cha kusikia, ndio maana kilikuwa kina adabu. Lakini leo machafu ya kila sampuli yanaonekana. Sasa ukiwa ndani ya hutuba ya Ijumaa, na kuomba unisikilize, nisikilize kwa umakini sana. Vipi tutamlea mtoto wetu? Mambo ni manne katika dunia, na haya mambo yaweke mbele katika maisha yako. Mimi naizungumza na wewe unayenisikiliza katika hutuba tukufu ya Ijumaa, ala rasihim Allahu wa rasuluhu. Katika maisha yako, la mwanzo kabisa mlete mbele Allah na Mtume Muhammad. La pili, waweke mbele wazazi wako wawili, usiwatupe wazazi popote ulipo, waweke mbele. Jambo la tatu, mke wako, na kama mke atanisikia, mume wake, partner.
Zawaji, anisa, sharika wa jalisa. Mke anatangulizwa kabla ya marafiki. Mke anatangulizwa kabla ya occupation, kazi hizo tunazozifanya. Mke anatangulizwa kabla ya kibarua, ni kuongezee, anatangulizwa kabla ya mtoto. Hata kama una watoto, aslul mas'ala. Ukiingia katika mambo ya mirathi kuna somo la aslul mas'ala. Chanzo cha hao watoto ni huyu mke. Mke ni abiria unayesafiri naye na hashuki mpaka mwisho wa safari. Waliobakia katika maisha yako ni abiria wanashuka njiani. Hata watoto utawalea, watafika pahala. Na ndio maana katika malezi ya watoto wataalamu anasema, mzazi usifeli, usimdumaze mtoto ukasema huyu namlea aje kunifaa mimi baadaye, huyu anifae mimi. Unamdunisha katika upeo. Mtoto halelewi hivyo, analelewa awafae watu dunia nzima, sio wewe peke yako. Na kuna watoto nahangaika yote kwa sababu ya wazazi wangu, lakini nyuma kuna mamilioni ya wengi wanamtarajia. Wewe utafaidika, utanufaika kupitia yeye kama umempa maisha hayo. Lakini siwe kama wewe pengine kwa siku unahitaji kutumia milioni 1 tu kila mwezi, wewe na mkeo, atakuwa anakupeni, na akishakupeni baada ya hapo basi ishamalizika. Watu wengine fukara, mambo ya dini, umma kwa ujumla, hauna nafasi kwa sababu ashaona majukumu yangu mimi na wazazi yashakwisha. Na usimlee mtoto kwa nia hiyo aje kunifaa baadaye. Usimweke kitega uchumi, kufa kufaana, mtoto halelewi kwa nia hiyo. Sisi tumefundishwa wafae viumbe vya Allah, wasaidie viumbe vya Allah bila kujali wao watakufanyia nini. Mtoto analelewa kwamba Waislamu wote ni ndugu zako, ikiwemo mimi, sio sisi sisi peke yetu. Mpe fikra pana sana mtoto. Kwa hiyo mke wako ni abiria asioteremka barabarani, safiri naye mke wako huyu, usimwache, mweke mbele, kwa sababu Mwenyezi Mungu akijalia, ima atakuzika wewe au wewe utamzika. Na mara nyingi wanaume hutangulia wakatuzika wake zetu. Kwa hiyo tutambue ni vipande katika maisha zetu wake zetu, lakini tutambue ni warithi wetu wake zetu. Na wanawake nao waheshimu waume zao. Maanake baadhi ya wanawake wanaweka mbele watoto hata kuliko baba, mpaka wanasahau kwamba hata hao watoto wenyewe wametoka hapo kwa baba. Usisahau mbachao kwa msala upitao. Ikiwa jambo la tatu ni mke, jambo la nne kabla ya marafiki, kabla ya kazi ni watoto. Na kupitia mimbari hii tukufu tunawekania si ahadi. Haya mambo manne kila moja tutalipa hotuba yake. Leo tuchukue hili la mwisho la watoto wetu. Watoto Waislamu, watoto wetu ni kitu muhimu sana. Kwanza naomba nikuambieni wazee wangu, ukimlea mtoto kwanza tambua kabisa, useme huyo si mtoto wako, si mali yako, si hati miliki yako. Mtoto ni wa dunia nzima. Ndio maana unapewa taklifu ulete mtoto mzuri, unapewa taklifu umlee mazingira mazuri. Mara nyingine nchi za kimagharibi, mtoto akikuwa umri fulani anawekewa namba ukutani, baba mama akikufinya tupigie, ukishatupigia tunakuja kumnyang'anya huyu mtoto, anaenda kulelewa kule. Unaona kana kwamba hata si Uislamu huu, lakini hakika hizo ndo huruma za Kiislamu. Wako wazazi, kwa sababu ukisema hiki ni changu, umejimilikisha, kwa hiyo nina uwezo wa kufanya vyovyote ninavyotaka. Imma ukamdekeza mtoto ukamharibia future ya mbeleni, au ukamnyanyasa mtoto kwa sababu hiki ni changu, na uwezo wa kumpiga ninavyotaka, na uwezo wa kumfanya ninayoyataka. Hizi sio njia sahihi, bali Mtume Muhammad, mtu mmoja anamiliki punda tu, anamtukana matusi. Mtume ambaye lete huyo punda, si haki yako, hufai.
Kamnyang'anya mtu punda, kashindwa kumlea punda. Ndio maana na wewe, wazazi wangapi wamefikishwa kotini dhidi ya ukatili kwa watoto wao? Kwa hiyo ukizaa, la mwanzo kabisa tia nia kwamba huyu mtoto si wangu peke yangu, usijimilikishe. Usijimilikishe huyu mtoto. Sema hivi, Mwenyezi Mungu kanipa kama sababu, kanipitishia mimi ili aje duniani. Tumwandae mwana wa chuoni, aandaliwe mtume, aandaliwe nabii, aandaliwe kadha kadha kadha. Ni nani katika society? Usijimilikishe kupitiliza, na usijimilikishe maana kuna watoto wanapata ndani ya Qur'ani, wala wasiwakalifishe wazazi watoto wao, wala watoto wasiwakalifishe wazazi juu ya majukumu. Maana mtoto huyu baadaye hana nafasi. Lete kila kitu, acha mke, acha nani, yani kawa kama mtaji, nimekusomesha lazima unilipe. Kashakuwa kitega uchumi mtoto, mara nyingine pia ana maisha yake. Kupitia jambo hili, wazazi sasa, malezi ya watoto. Na bahati nzuri msikiti wetu wanasali bila shaka wanaume peke yao. Kina baba, mlezi wa mtoto ni mwanaume wala si mwanamke. Nafasi ya baba kwa mtoto, nisikilize kwa umakini sana. Baba ndiyo mlezi, na baba ana 80% ya malezi bora kwa mtoto, wakati mama ana 18% tu. Angalieni different. Angalau mama angekuwa na 40%. Hapana, wanasema wanawazuoni, baba ana 80% ya malezi bora ya kunyooka kwa mtoto. Ndio mshairi mmoja anasema, ukiwa unataka kuoa, ukiwa unatafuta mchumba, usitafute mwanamke mzuri ala nisa, katika kumbi za wanawake, kwamba wako wapi wanawake nitafute mwanamke mzuri. Usitafute mwanamke mzuri pale, hutompata. Ili umpate mwanamke mzuri, wife material, mke alokuwa safi, mtafute ndani ya mwanaume aliosimama sawa sawa. Mtizame Sheikh Othman, unamuonaje mambo yake? Basi yule insha Allah kama ana binti atakuwa binti alionyoka, si ndio hivyo jamanini? Lakini Sheikh Othman kasuka rasta, Sheikh Othman ana mabangili, utafikiri ataka kufungwa. Sheikh Othman tariku sala, mlevi mlevi. Unategemea nini nyuma yake? Unategemea nini mgongoni mwake? Lakini kama amenyooka hivi, hata sisi tushaona, ukimwona mtu ni mwanachuoni, ni sheikh, akiwa na mabinti uchezi naye mbali, unajua utapata binti salama. Kwa hiyo ukitaka mwanamke mzuri, tafuta mwanaume aliosimama sawa sawa, kwa sababu mwanaume ndo mlezi. Mwanaume ndo mlezi. Mwanaume ndo mlezi wa kumlea mtoto. Nisikilizeni kwa umakini. Yule mtoto wako alokuwepo nyumbani hawezi kuwa binti wa sawasawa kwa kulelewa na single mother au na mama peke yake. Hata kale ka kijana ka kiume hakawezi kakawa kaume kasawasawa kwa sababu amelelewa na mama yake. Lazima ampate baba. Mambo ya saikolojia wanasema mtoto yoyote ambaye atalelewa bila ya baba, atalelewa na single mother, na single mothers ni wengi. Huyu akiwa mtu mzima baadaye, hata apate miaka 100, atakuwa na matatizo ya kisaikolojia baadaye, matatizo ya kisaikolojia baadaye, kwa sababu alilelewa na mama peke yake. Ina maana baba ana uchango mkubwa sana. Ndio maana mambo mengine tutayaongelea baadaye. Wanasema hata lile kumbatizi la baba, ile baba kumkumbatia mtoto. Hivi mnajua mkono wa mwanaume una sumu, una madini. Mtizame mtoto wa kike akijishika machuchu yake, akioga anashika, anajitoatoa vipele, hakuna tatizo. Lakini mkono wa mwanaume tu ukianza kumshika yanakuwa yanarefuka. Na mtu akimtizama binti yake huu umri na hichi kifua, ushaanza mchezo mbaya. Na maana kuna mwanaume anamtomasa tomasa, kwa sababu mwanaume ana madini mengi, ana vitamins nyingi. Ndio maana kublatan bashir, lile kumbatizi la baba kwa mtoto Lina vitamini nyingi sana kwa mtoto. Le kumbatizi la baba lina vitamini nyingi kwa mtoto kuliko hata kumbatizi la mama. Itakiwa baba kwa siku amkumbatie mtoto wake kila siku, kima cha chini kwa ubize basi mara mbili. Yaani ukikiona kitoto kinakimbia kinakukimbilia, niachie niachie, mwambie wao njoo baba, mshike mtoto. Ukishamshika alafu mweke kifuani mpaka ajihisi nipo mikono salama ya baba. Tena wenyewe wanasema sasa, akizaliwa mtoto mwanzo kabisa, kama inawezekana asibebwe na yeyote, mshike we, mweke kifuani mwake, huyu atakuwa mtoto mzuri sana baadaye. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia yake kubeba mara kwa mara watoto. Wewe hata mtoto wako ubebi kabisa, wala huna interest, wala huna kuwafikiria watoto wala kukaa nao karibu. Hili ni tatizo la hali ya juu sana. Tuingie katika point. Kuna mambo manne tuyaepuke wa baba, na kuna mambo 10 tuyafanye, na kuna mambo 6 tuyawache dhidi ya watoto. Nimesema tena, baba ndo mlezi wa watoto. Mtoto anatakiwa kulelewa awe sawa sawa. Angalia, mtoto mmoja alimuuliza babake mzazi akamwambia, babangu, embu nipe sifa za mwanaume bora, sifa za mwanaume ambaye akiwa ndani ya familia anahitajika na anahitajika na jamii, anaijua familia yake, nipe sifa zake. Baba akasema, mwanangu, sifa ya mwanaume bora ni yule anayediscipline watoto wake, anayewakanya watoto wake, anayefuatilia na kulisha watoto wake, hawaachi achi hivi hivi, anafuatilia mpaka masomo yao. Huyo ndio baba bora. Akamwambia, asante sana, asante sana. Kwa nini umeniuliza? Asema, ili nikiwa mtu mzima baadaye, ili niwe baba bora, niwe vipi? Akamwambia kuwa kadha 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 kadha. Ambia basi nashukuru maneno yako mazuri, inshallah nikiwa mtu mzima baadaye nitakuwa kama mamangu mzazi, ili niwe baba bora baadaye. Baba akamwambia, usiseme utakuwa kama mama mzazi, sema niwe kama baba. Akasema hapana, kwa sababu haya yote ulioniambia, kwa disiplini watoto, kuwasomesha watoto, kuwafuatilia watoto, haya sijayaona kwa baba, haya nimeyaona yote kwa mama. Mama ndo anajua asubuhi tumeamkaje, umekula hujala, una homa huna homa. Mama kila saa ndo anaotubeba. Wa baba wengi wallahi tumepoteza imani ya watoto kabisa. Unajua mtoto ana imani kubwa sana kwa baba. Yaani ungeitambua nafasi yako, basi nisikilize baba. Baba ana nafasi kubwa baada ya Mwenyezi Mungu. Baba ana nafasi nzito sana kwa mtoto. Hivi sasa mtoto wako kama yuko juu ya kitu akaambiwa na mwingine, baba ruka nikudake, haruki, hata kama ni mdogo anaogopa, hakuamini. Lakini akiambiwa na babake njoo, ukihamaka ashafika chini kama hujakuwa makini, kwa sababu huyu ni baba, imani yake ni kubwa sana. Ndio maana wanasema kama inawezekana, wewe usimwadhibu mtoto wako, usimchape mtoto wako tena alikumchapa kupitiliza, nitakuua. Maanake saa nyingine nitakuua, nitakuumiza, ili neno baya sana, kwa sababu ile kumchapa kwako tu wanasema anaweza akafa hapo hapo, kumchapa tu. Mimi ninaye mtoto wangu wa kiume anaitwa Shureim. Huyu mtoto mamake hata ampige vipi hana wasiwasi, lakini mimi nikimfinya kidogo ananuna siku nzima. Inamuuma sana, kwa sababu imani kwa baba ni kubwa. Kina mama si ndo wanakaa nao kila siku, lakini hawaaminiwi kama wanavyotuamini sisi. Angalia ikipita ndege roketi, utasikia ndege ya nani sasa? Ya baba. Ikipita gari ya nani? Ya baba. Ina maana baba ana nafasi kubwa sana kwa mtoto kuliko mama, kuliko mama kabisa. Ndio maana mtu akikorofishwa naenda kusema kwa baba. Ndio maana sasa mtoto mmoja anamuuliza babake, baba, eti shekhe fulani anatumia majini. Anasubiri comment ya baba. Yaani baba akisema ndiyo Shekhe Adamu anatumia majini, Shekhe Adamu atatoe aya za Maka na Madina, huyu mtoto hamwamini tena. Ndivyo sivyo? So baba kasema.
Baba ndo wa kumjenga mtoto. Epuka malezi ya aina nne baba. Malezi ya mwanzo wanasema malezi ya kimabavu, malezi ya kikatili, ukali uliopitiliza. Tusiwapige watoto. Mara nyingine kuongea nao kwa njia nyingine ni bora nyingine kuliko bakora kwa kupitiliza kiasi hichi. Hawa watoto hawa, epuka malezi haya kwa mtoto, malezi ya kimabavu, malezi ya kikatili. Yuko dada mmoja maskini. Huyu dada alikuwa hampendi kabisa babake, na anatangaza siku baba akifa siendi kuzika wala silii. Kisa alikuwa akimpiga mamangu, lakini pia nilivyokuwa mdogo alikuwa anasema eti mimi si damu yake, na akazuia mimi nyumbani nisipewe chakula kabisa ili nife. Sasa mama alikuwa akipakua chakula anapeleka kwenye sahani ya mbwa, anaambia mwanangu nenda kale na mbwa. Kwa hiyo mpaka nimepata umri huu mimi nimekuwa nakula na mbwa. Huyo anawezaje kumpenda baba? Damu yako unawezaje kuifanya vitu kama hivi, ndugu yangu Muislamu? Baba mwingine wanasema baba, jinsi mtoto anavyokuamini pia usimwaibishe, mkanye kwa siri. Kuna baba wengine hawana simile, anamchana live mtoto wake, anaona si lolote. Alikuwepo mtoto mmoja anakojoa sana kitandani, maskini we, baba anampiga. Siku nyingine akasema mfungieni alale peke yake kwenye chumba. Siku nyingine mtoto kaenda darasani, baba kabeba lile godoro kaenda mpaka shule, anaenda kumwaibisha mtoto. Watu wamesimama pale, vipi? Asema sio cha vipi, mwenye godoro ili apite mbele. Maskini kapita mnyonge mtoto, ambie mmeliona ili baba la darasa la 5 hapa ndo linapolala kikojozi, hebu mzomeni na nguo yake tuichome moto. Mtoto anapita mbele mnyonge, anafanya baba yule anayemwamini. Tizama, shule imemcheka mtoto, dunia imemtizama mtoto huyu, kama atakuwa kama Sheikh Uthmani baadaye mamake au babake kamfanyia hivi. Hii ni ila ya maishani hii kwa watoto, malezi mabaya. Nataka niseme kitu muhimu sana. Miaka 4 mpaka 13, maisha hapa ndani mtoto atakayopitia ndo maisha atakayokuja kuishi baadaye. Hapa nisikilize kwa umakini sana. Miaka 4 mpaka 13, hii miaka hii mtoto wako hana ruhusa ya kulelewa kila pahala, tushaachana. Kwa hiyo wapo kwa mama yao, huyo mkwe wako anajua kumlea mtoto. Kipindi cha miaka 4 mpaka 13, si mtoto tu. Dadangu kamuomba mtoto wangu wacha wakakae, ana taalimu gani juu ya mtoto? Nikwambie kitu, kuna baadhi ya watu wana tabia fulani fulani ukubwani, lakini ukichunguza asilia yake udogoni. Wahenga wanasema ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, chezea utoto wake. Tunao maimamu shekhe wamesoma Madina, ni khirijiyun, wamesoma kila pahala, lakini na kusoma kote wana roho mbaya. Ukija tu hata unaomba hela ya kula, hatoi yeye, awaambie Waislamu tu, anafukuza. Wapo hawapo, ana roho mbaya. Tunao maustadhi athatiz, ustadhi kahifadhi juzuu 30, lakini ananajisi watoto. Mbagara tulikuwa naye ustadhi kamchinja mtoto kisa kachelewa darasani. We ukiuliza ustadhi wa sampuli gani huyu, ana akili ya sawasawa? Utapata tabu, sijui ana majini, sijui imekuwaje, sijui ndo ujaidina, hamna chochote. Ukitizama kuna maisha yamepitisha kati ya miaka 4 mpaka 13 hapa katikati. Miaka 0 mpaka miaka 4, hii inaitwa miaka ya utambulisho. Malezi ya mtoto yanaanza lini? Yanaanzia akiwa na miaka 0. Pale akiwa na miaka 0 mtoto mpaka miaka 4, hichi ni kipindi cha utambulisho kuja duniani, kwamba anakuja kuishi maisha gani. Mtoto kipindi hichi hakatai kitu. Mtoto kipindi hichi hasahihishi kitu, kila kinachokuja mbele yake, na ili atafsiri kitu anajua vitu kwa njia kuu nne. Njia mbili ni kutizama pamoja na kusikia. Anasikia nini mtoto? Anachokisikia moja kwa moja kinaenda mpaka katika ubongo. Ndio maana Mtume Muhammad akasema mtoto akizaliwa tu, la mwanzo la kumtambulisha ni azmatillah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Aadhiniwe, asisikie redio, asisikie kwaya, asisikie sijui vijigoma gani. Cha mwanzo aambiwe Allahu Akbar, Allahu akbar, wala asiambiwe kabir, Allahu kabir, kwa sababu kabiri ni nyingi, aambiwe akbar min kulli shay masdar. Umesikia Allah mkubwa, Allah mkubwa, Allah mkubwa. Maisha ninayokuja kuishi ni yapi? Ibadat. Allahu akbar, iqrarul ubudiyya. Alafu upande wa pili akimiwe idharul ubudiyya, atatangaza maisha yake kwa sala. Cha mwanzo hichi ni kipindi cha utambulisho. Lakini wazazi wengi, sisi wazazi wengi, kipindi hiki cha utambulisho kwa mtoto tumeghafilika nacho. Tunalala na watoto huku tunafanya sex, jimaa, tunafanya mapenzi. Nilikuwa na babake, nilikuwa na mamake, mtoto wangu mdogo hajui chochote. Hichi ni kipindi muhimu. Kwanza asijue chochote. Mtoto kuona wazazi wanafanya tendo la ndoa lenyewe linamwathiri mtoto kitaalamu. Usifanye tendo hili, msubiri mtoto alale. Ndio maana unakuta mara nyingine wazungu, kuna kitanda cha wazazi, kuna kitanda cha mtoto, wanamweka mtoto mbali. Si bora ufanye na mamake au mama afanye na babake, anafanya na mwanaume wa mchepuko, na ni mtoto mdogo, na mara nyingine ananyonya. Kipindi cha utambulisho, wataalamu wanasema baba bora hata hizi six packs au sijui mabega yake mashoda, hataki kukaa tumbo wazi mbele ya watoto wake. Watoto wa kike wa kiume wasiujue mwili wa mzazi wao. Ndio maana nyakati tatu zimekanywa watoto kuingia katika vyumba vya wazazi wao. Watoto hawatakiwi kuingia kabla ya alfajiri. Wazazi juzi, wallahi nakumbuka juzi, ngongo ngongo ngongo, namwambia mke wangu, nani anagonga? Ambia mtoto wako, ngamia mfukuze aende kwa bibi yake huko, mimi nimelala, nataka nini saa hizi? Wakati wa alfajiri sio wakati. Kachukue begi ndani, anamkuta baba na msuri. Unalea malezi gani ndugu yangu Muislamu? Mtoto halelewi hivi. Mtoto wa kike anaondoka huku anamtizama babake alivyo, na ni mtoto mdogo, mnamharibu mtoto. Wakati wa mwanzo haruhusiwi mtoto kuingia chumbani kwa mzazi akiwa na tamyiz. Wakati wa pili, baada ya isha, baada ya isha mwambie usiingie hapa, nenda kakae huko. Wanachotaka hapa nini? Mfukuze. Lakini pia baada dhuhuri, wakati wa kupumzika, wakati wa kailula mtoto. Nyakati hizi zimekataza na sheria watoto wasiingie. Na we baba, sio ukirudi nyumbani uko huru, mambo ya chumbani unayaleta sebleni. Mara nyingine unaangalia makatuni na watoto, watu wanabakana uko na watoto wako. Mara nyingine umevaa kichupi mbele ya watoto, umebaki na msuli tumbo hilo mbele ya watoto wako. Kuna vitu wanaingiza. Mjue vichwa vya watoto vimejaa maswali, majibu yake ni baba na mama. Kipaji changu mimi ni mwalimu wa Islamu, nipeni dakika mbili nijaze taalimu katika malezi. Haya mambo manne ya mwanzo tuyaache, lakini nataka kusema hivi, maisha atakayopitia mtoto wako miaka hiyo 4 mpaka 13, maisha atakayokuja kuishi hapa katikati ndo maisha atakayokuja kuishi baadaye. Kwa hiyo mtoto hapa akipitia na furaha maisha haya, wanasema mlee awe na furaha, alete mtu mzima baadaye mwenye furaha. Hapa katikati mtoto akipitia huzuni, akipitia ukatili, akipitia unyonge, akipitia roho mbaya, kuna watoto wanaishi kiroho mbaya, baadaye analeta mtu mzima mwenye roho mbaya kamili na habadiliki. Samaki mkunje angali mbichi, maneno ya wahenga haya. Yuko dada mmoja wa kazi aliajiriwa sehemu, na nyinyi mliona video hii. Huyu dada huyu akawa amemshika mtoto mchanga wa bosi wake, kamera zinamzumu zinamuona, akamweka katikati ya mapaja yake yule mtoto, akampeleka ukutani kama hapo, akawa anagonga kile kichwa cha mtoto mchanga, pa! Mamako ataacha kunitukana, pa! Mamako atanipa mshahara wangu. Kisha akamweka chini, akawa analukaluka juu ya tumbo lake. Mimi nilishawahi kuiona video ile, nililia ndugu yangu Muislamu. Mbona anamnyanyasa mtoto namna hii? Hana roho wala nyama huyu. Ukifanya tafiti, hata yeye ashawahi kupitisha maisha katika ukatili wa sampuli kama hii. Baadaye vile vitendo haianzi pale pale Waislamu. Mimi niko Kenya kule, kuna redio nilikuwa niko pale natoa mawaidha, nikazungumzia athari ya miaka 4 mpaka 13. Akaja kijana mmoja wa Kiarabu akanambia, ustadhi, ulioyasema Tawire wallahi yashanipata. Nikamwambia, umepatwa na kitu gani wewe? Akasema, Mimi nilivyokuwa naenda madrasa, sio madrasa zote, ustadhi alikuwa ananifanya vitendo vya udhalilishaji, ananilawiti yeye mtoto wa kiume. Hivi sasa nishakwenda umra, sasa hivi nina mke na watoto, lakini bado nina tabia za kishoga. Kisha mharibu mtoto, kisha mharibu mtoto. Miaka 4 mpaka 13. We kila siku unaoa, wakishaza watoto wawili, nenda nishakupa talaka. Unatuletea majambazi, unatuletea Yajuja wa Majuja. Tunavumiliana kwa sababu ya watoto Waislamu. Narudia tena, mtoto si wako peke yako, mtoto wa dunia nzima. Una wajibu wa kumleta mtoto mzuri. Fanya mambo 10 na kutajia 7. Fanya mambo 10, mtoto wako atakuwa na furaha. La mwanzo kabisa, la mwanzo, mtoto wako ukimlea, tunatoka miaka 0 mpaka hii 4, malezi yanaanza mpaka 13. Hapa katikati maisha yanayotakiwa kulelewa mtoto, la mwanzo, usimpe sheria nyingi kuliko umri wake. Nenda na umri wake. Hujui uliza, vitabu vimeeleza umri huu mtoto nimfanyeje, mpaka umri huo una chakula chake mtoto. Usimpe sheria nyingi, utambutua, atastopika, huyu ni mtoto mdogo. Kuna watu kama ni ujawidina asema la tushaddidu din, hata dini usifanye ngumu itakushinda. Kitoto kidogo akiwezi hata kushinda na njaa, kinalazimishwa kifunge siku nzima, eti nafundisha watoto. Hata Uislamu hautaki hivi. Mtoto mkuta anatetemeka, hata kufa huyu bado. Murubna akum li sab'in, hujaziona? Mtoto miaka 7 muamrishe kuswali, usimfinye, usimseme, usimtukane. Mpromisi zawadi, mwanangu kasali. Usimbe ukampiga hata ana miaka 9. Mtume asema wadhribuhum bi'ashri. Imefika miaka 10 sasa, anza kumpiga sasa. Lakini we mtoto ana miaka 6, 7, makofi, hasira, kaswali kule, huyu bado hajaanza, unapata dhambi wewe. Uislamu wala hauna matata, Uislamu pole pole tu. Unajua kuna baadhi ya mambo ukiyafanya Uislamu wako unafana, unakuwa mzuri na mtoto anakuwa na furaha. Unajua kwa nini unashindwa? Kwa sababu ya al asaf, hata wewe ulipitia malezi ya majaka majaka, ile athari imekupata. Ndio maana wanakushinda watoto. Waswahili wanasema kuzaa si kazi, kazi kulea. Ndio maana leo unashindwa. Watoto wa wenzio mahafidhi, watoto wenzio wana adabu. We mtoto wako hajui wakati wa kula, hajui wakati wa kucheza, hajui wakati sahihi, hajui kuappreciate watu wazima. Anapita watu na hawasalimii, hasalimii wakubwa, hajui kumpokea mtu mzigo, kwa sababu tarbia imekosekana, malezi sahihi yamekosekana. Kwa hiyo jambo la mwanzo, usimpe sheria nyingi kuliko umri wake. Jambo la pili, mpe mtoto wako uhuru wa kucheza. Umpe uhuru wa kucheza. Kuna watoto hawako huru kabisa, kwa sababu ndio ushajimilikisha, unajiona ni wako peke yako. Basi michezo kwa mtoto ni tiba kama haufahamu. Tena ni maisha tu magumu. Kama yanawezekana, mnunulie mpaka vitu vya kucheza, mnunulie baskeli, mnunulie pikipiki, mnunulie kadha. Ili jambo la pili muhimu sana. Na akichezea vitu ambavyo haviharibu chochote, mwache, usimkataze. Mmetandika sebleni vizuri, anakuja anaanza kutoa toa vitambaa, kihakika anaongeza kazi, lakini haina madhara, mwache. Sio kila akigusa mtoe mtoe mtoe, mwache mtoto acheze. Mara nyingine anakuvuta ndevu, mwache mtoto acheze. Angalia Sayyidina Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, alikuwa akicheza, japokuwa michezo yake ilikuwa mibaya kwa Firauni, alikuwa akimvuta Firauni ile midevu yake, lakini alikuwa akiachwa akicheza. Mwache mtoto acheze. Na Mtume alikuwa mpaka akicheza na watoto sallallahu alaihi wasallam. Michezo kwa watoto ni vitu muhimu. Tena wanacheza na nani? Cheza nao wewe watoto, cheza nao wewe. Ukirudi joho kule, kiremba kule, anza kucheza na watoto. Unajua watoto hawamtaki baba yetu shekhe fulani, tajiri fulani, wanamtaka baba rafiki. Hasa watoto wanampenda sana baba. Nimecheza na baba, baba kanifanyia hivi, wanapenda sana watoto sana. Wallahi nakumbuka, sipendi kujitolea mfano, nilirudi baada ya kurudi na watoto wawili, ndio hivyo, unajua Uislamu ndio hivyo, kuzaa mapema mapema. Kuzaa mapema mapema. Basi kuna mtoto mdogo zaidi nikambusu, huyu bado sijambusu. Basi kaka yake mkubwa anamtania huyu mdogo, ambia acha hasadi, kwa sababu anajua itamuuma na yeye abusiwe vile vile. Kwamba watoto hasa ukicheza nao we baba, Cheza zile kombolela zile, mara umekimbilia chooni na nini, unaniona unioni, unaniona unioni. Siku moja nikawa nakimbizana na watoto nyumbani, basi nampiga kidogo, nakimbia naye anakuja kunipiga. Mke wangu akamwambia itakukosti hiyo, itakukosti, siku atakuja wageni, atakuja kukuwasha kofi. Nikamwambia haina tabu, kwa sababu unacheza na watoto. Lakini wewe ukiingia ndani, jambazi kaingia, askari mwanajeshi, kimshatua pale, umeswali, umefanya kosa gani? We ni askari, we ni baba. Wewe baba mzuri, hata ile mimba imetunga mtoto anaitafuta tafuta, anaishikashika mimba, anailea. Kwa hiyo jambo la pili, michezo kwa mtoto. Wanasema jambo la tatu, umpe uhuru wa kucheza, lakini jambo la tatu, jali chakula chake na usingizi wake. Ni wewe baba hivyo, chakula kwa mtoto na usingizi ni tiba kwake. Kweli unatoa pesa, mtoto wako analishwa nini? Watoto wanakuwa na utapia mlo bwana, miguu miembamba, tumbo hilo, mtoto ana kitambi mapema kama tunguli. Angalia amekula lishe gani mtoto wangu, natafuta kwa ajili yao hawa. Usingizi wake, japokuwa tumesema mpe uhuru wa kucheza, isiwe eti ndo leo weekend, kesho ni Jumamosi, watizame TV mpaka saa 8 za usiku, wawe na time ya kulala. Kuna watoto hata mchana hawajai kulala maishani mwao, unatengeneza kizazi kibaya. Jambo la tatu, jali usingizi wake na chakula chake. Jambo la nne, mtoto wako usimsaidie pia kila kitu. Mambo mengine muachie ajisaidie mwenyewe. Isifikie mtoto sijui kitu chake kimedondoka, baskeli imedondoka, analia hawezi kuisimamisha. Ngoja ngoja usipate tabu, unamnyanyulia. Kakaa kwenye kiti ataka kuteremka pale kitandani, basi ngoja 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 nakusaidia mwanangu. Mwache atatue kesi hii mwenyewe. Siku moja nilimwona binti yangu yupo kitandani, anataka kushuka pale chini, mimi nimemtizama, mimi naangalia tu asije akabiringika. Basi kahangaika kahangaika, simsaidii. Wallahi nikamuona akachukua mto kaeka chini afu akashuka pale. Nikasema hichi kichwa hichi kichwa. Unajua faida yake ni nini? Ndani ya miaka 4 mpaka 13 ukimsaidia kila kitu huyu mtoto, akiwa mtu mzima baadaye anakuwa mtoto wa lele mama, hata baadhi ya mambo hawezi kujisaidia mwenyewe. Ndoa imeleta shida kidogo, mzee wa miaka 40, twende kwa imamu. We miaka 40 unaenda kwa imamu, yeye hana mke, si mwanaume mwenzio tu, tatua mwenyewe mambo mengine. Hii ni asli, hii ni asli ya miaka hii tuliopitia. Jambo la nne, usimsaidie kila kitu. Wanasema jambo la tano, pia mpe nafasi ya kuonesha kipaji chake. Hakuna alozaliwa mbumbumbu tu hajui chochote, hakuna. Kwa hiyo mtoto wako naye kuna kitu ambacho anacho. Mtizame mtoto wako akiwaona watu gani anaenjoy, anafurahi. Utamwona mtu akiwaona mashehe basi anafurahi, anaongea kama mashehe. Sema huyu pengine baadaye ndoto yake akawa mwanamchuoni mkubwa baadaye. Akiwaona watu sijui wa mpira miguu, watu sijui wa mazoezi, naye anajifanya kama vile. Mtizame mtoto wako future yake ni nini. Lakini vipaji vya watoto leo vimetupwa. Utamkuta mtoto anajaribu kusoma Qur'ani, makamati, anaghani, nenda nenda nenda. Mpe uhuru huo, msikilize. Anapenda penda sana magari, mimi nitaka gari, nitaka gari, mnunulie lile gari. Nakumbuka sana nilivyokuwa mdogo, ili nilifanye la mwisho, nilikuwa napenda sana gari. Ikipita gari tu barabarani, basi nalilia, naambia mama, lili nalitaka, yani nalitaka kweli. Mimi mdogo nataka basi lile la kwangu. Basi yule mama ilikuwa wallahi, siku moja kaja maskini kabeba, inaonekana nguo yake imevimba. Watu waambia umebeba nini? Ambia nyie niacheni tu. Kaona watoto wanaendesha gari na mskani, kawaambia shilingi ngapi? Ilikuwa shilingi 500 ya zamani. Akanunua akaletea lile gari. Basi hivyo hivyo imekwenda mpaka leo nikajikuta ni fundi, ni mtu napenda gari kuliko chochote, na nimekuwa mtu wa magari na mambo mengi. Tumesoma dini, tumefanya hivi, lakini nina kipaji katika kutengeneza magari. Makampuni mengi yalikuwa akinitumia, ameniendeleza. Hata namaliza shule naulizwa tu, utaka kufanya kusomea nini? Utaka TANESCO, utaka umeme wa magari? Nikasema mimi nataka kwa magari tu, magari tu. Tena tulikuwa tupo kama wanne darasani kwetu, wote magari, tukikaa tukichora magari magari, na wote tumejikuta ni watu wa magari. Juzi rafiki yangu mmoja anakuja, bwana na wewe upo kwa magari? Ambia mimi magari tu, mpaka leo tunayapenda magari.
Hii ni asili, ilianzia hapo. Kwa hiyo pia mpe mtoto wako uhuru wa kuonesha kipaji chake. Nimesema ni mambo saba, nimetaja matano na kuna mengine makali ya kuacha, lakini wakati hauturuhusu. Wakati mwingine inshallah tukipata fursa tutaeleweshana juu ya tarbia za watoto. Wajua wakati wa Ijumaa ni mfupi sana na ni wakati wa shughuli. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie watoto wetu wakuwe katika mabdaia ya Kiislamu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa sahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala zahiri al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab wa ala jami' al-Qur'an amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب.